Yes, and it's another time, another day kwenye E-News ya EastAfricaTV ambayo iko powered muda huu na Coca-Cola. Wanatupa nguvu ya kutosha, tunathubutu kusema kwamba tukamatiki na wala tushikiki when we rolling with Coca-Cola.
Aha, Coca-Cola.
It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Karibu sana kwenye E-News. Leo tumekuandalia mastori mob, mastori kibao ambapo tunaamini kabisa itakufanya ufurahie na siku yako imalizie kuwa poa. Asante sana kwako wewe ambaye huwaga unatucheki kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. So shout out sana kwako. Mimi naitwa Suzy.
Of course, usikose story kubwa kutoka E-News ni pamoja na sifa ambazo amemwagiwa Nuh Mziwanda na mchekeshaji maarufu tu kutoka hapa Tanzania juu ya kutunza ndoa yake.
Kuweka mtu ndani kwa sababu ni heri muishie nje huko huko muwe mnachekeana. Mkishakaa sasa ndo 24 hours mnakaonana kila wakati, yani amelala, ameamka, mnakutana. Pana ugumu hapo mtu anapoanza kuonyesha tabia zake hapo.
The same time, Steve R&B anazungumzia kutokuwa na chorus kali za wasanii wa R&B kwenye muziki wa hip hop.
Nimekwambiaje, we pigia mstari kila unachokiona. Unajua sio kila kitu lazima mpaka utake kukiongea, yani as if kama nani.
Yeah.
At the same time pia Haji Ramadhani ana ushauri kwa viongozi wapya wa muziki wa bendi hapa Tanzania.
Kwa mfano kama kina Asha Baraka ni wakongwe, wanahitaji na wao wapokewe vijiti. Kwa hiyo patikane watu wa kuweza kuwasaidia tena kuwapushi, kuwaendeleza.
Stay tuned for that kwenye E-News ya EastAfricaTV katika KKM leo.
Yes, Afande Sele.
Kutoka katika mitandao KKM, Afande Sele siku hizi amekuwa na mengi ya kusema.
Yes, alianzia.
Everyday ana kauli mpya ambazo anazitoa kwa vyombo vya habari na interviews tofauti ambazo anafanyiwa. This time amefunguka juu ya Miss Tanzania, shindano ambalo latafuta walimbwende wale beautiful ladies kutoka hapa Tanzania.
Yes, hiyo ni baada tu ya Diana Edward kupewa gari lake ambalo gari hilo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba hakustahili kupewa kitu kama kile pale, right?
Of course gari yake amepondwa kwa sababu amekubali kupokea gari kama ile na issue zingine kama hizo, but basically baada ya miezi 6 anakuja kupokea zawadi yake.
Lakini pia amesema ni uchumi.
Ni issue ambayo imepelekea watu kuuliza maswali mengi juu ya watayarishaji wa Miss Tanzania. Afande Sele anasema kwamba au anauliza bana, kama watayarishaji wa Miss Tanzania wameamua kuzeeka na shindano lao, basi pia libadilishwe jina. Kwa point yake ni kwamba Miss Tanzania ibadilishwe jina kwa sababu tayari watu wameamua kuishi nayo na kuzeeka nayo na haiendelei, labda iitwe Miss Lundenga, umeona bana, alafu tafute Miss Tanzania nyingine hapo kati, tumpe mtu mwingine ambaye anaweza kaiendesha vizuri zaidi kuliko Hashim Lundenga, umeona bana.
Miss Sema unajua mara ya kwanza ilitokea tena issue nyingine ya kuhusu swala la Miss. Tukajua kabisa kwamba Lundega sasa hivi Miss Tanzania ataisahihisha na atafanya vitu vikubwa na vizuri zaidi, lakini ndio kwanza ameboronga.
Of course, so basically kwa mtazamo wa Afande Sele anaamini kwamba bana, kwa sasa Miss Tanzania iitwe Miss Lundenga, alafu Miss Tanzania nyingine ifanyike. Ukiangalia ile gari la Diana unaweza pia wewe mwenyewe ukawa na comments juu ya issue, but anyway, kwenye E-News Shortback leo tunamwangalia Lupita Nyong'o, na miongoni mwa filamu kubwa ambazo ameshawahi kufanya ni Queen of Katwe, na of course Queen of Katwe ilikuwa na bonge moja la trailer tunaangalia leo katika E-News Shortback.
Yani Queen of Katwe.
Hii ni E-News Short Back. Mei 16 mwaka 2016, kampuni kubwa ya kutengeneza filamu ya Walt Disney iliachia rasmi trailer ya filamu ya Queen of Katwe iliyojumuisha vichwa kama Lupita Nyong'o na David Oyelowo. Filamu hiyo ilichezwa nchini Uganda pamoja na Afrika ya Kusini. Mwaka 2016 ukawa ni mwaka mzuri wa mwendelezo wa mafanikio kwa mwanadada mwigizaji mkubwa duniani mwenye asili ya Kenya, Lupita Nyong'o. Dili ya kuigiza Queen of Katwe ilifuatia baada ya kushiriki katika filamu zingine kubwa kama Star Wars, The Jungle Book na 12 Years a Slave ambayo ilifanya achukue tuzo ya Oscar. Pamoja na kufanya filamu zote hizo kubwa, Lupita Nyong'o alisema kuwa Queen of Katwe ilikuwa ni filamu ngumu zaidi kwake kuigiza, lakini pia ndio filamu iliyogusa zaidi moyo wake. Queen of Katwe ni filamu iliyo na mchango mkubwa kutangaza muziki wa Afrika kwa kutumia nyimbo kadhaa kama soundtrack, ikiwemo Bongo Clant ya Jose Chameleone, Skelewu ya Davido, Mbilo Mbilo ya Eddie Kenzo, Kiwani ya Bobi Wine, Shekini ya P Square pamoja na Sekem yake MC Galax. Hii ni E-News Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Tuendelea na E-News ya EastAfricaTV, ni kufahamisha kwamba of course B-Ball Kings 2017 it's on Sprite East Africa TV, East Africa Radio, Jumatano ya tarehe 17 2017.
Yo.
Tutakuwa tukiandikisha timu zingine ambazo zinataka kushiriki kwenye Sprite B-Ball Kings pale simu 2000 Ubungo, kwenye kituo cha simu 2000 Ubungo. Dondoka pale wewe, andikisha timu yako, unaweza kuja pia na timu yako vifua mbele, andikisheni ili muweze kushiriki katika B-Ball Kings 2017, Sprite B-Ball Kings 2017.
Aha.
Of course wanashindanisha shilingi ngapi?
Milioni 15, milioni 15 ni pesa nyingi sana mzee, kipindi hiki hapa ukiangalia.
True that. So of course 15 million zipo kwenye meza kwa ajili ya mshindi wa Sprite B-Ball Kings.
Kings.
Tunarudisha heshima mchezo wa kikapu Tanzania. Hii ni E-News ya East Africa TV. Tuko na Mboto Haji.
Yes, leo tuko na Haji Mboto. Mboto Haji, Haji Mboto.
Mboto Haji, Haji Mboto, whatever you wanna call him, of course miongoni mwa watu ambao wana put a smile on your face every day, every day.
Yeah, sure.
Kama unamfuatilia huyu kijana utakuwa unagundua kwamba ana kipaji cha kufurahisha, cha kuchekesha hapa Bongo. Kupitia E-News ya East Africa TV amezungumzia sababu ya ndoa nyingi za watu maarufu Bongo kushindwa kudumu. Unaona bana?
Lakini pia amempa shout sana Nuh Mziwanda kwa kuoa, kitu cha kwanza, na pia kwa kuweza kukaa kwenye ndoa yake kwa muda mrefu, kitu ambacho wasanii wengi au watu maarufu wengi wamekuwa wakishindwa kitu kama hicho hapo, right?
So of course tuko naye kwenye E-News ya East Africa TV, tumsikilize zaidi.
Na kutokuwa kwenye ndoa, na haswa kwetu sisi watu wenye majina, kuna kuja na kitu kimoja hivi, kitu ambacho nachoweza nikazungumza ni kwamba watu waelewe. Mara nyingi tunapata wapenzi wapya au watu wengi wanapata wapenzi wapya, lakini wale wapenzi sio wote wanakuja kwa ajili ya mapenzi. Mwingine anakuja tu kwa sababu amesikia huyu Mboto, mwingine anakuja ni kwa sababu tu amesikia huyu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna mtu anafuata jina. Sasa jinsi ya kumgundua mtu wa aina hiyo ndio ina take time sana. Kwamba bwana, huyu mtu hivi, huyu mtu hivi. Na unaweza kukuta baadaye ukaja ukakubaliana naye alafu kukawa kuna utata wa dini au utata wa familia zao au yani kuna vitu fulani lazima vitakuja vitatokea tokea tu hapa kwamba mwingine familia wanasema kabisa huyo mwigizaji huyo kwa vyovyote atakuwa malaya tu. Au washenzi bwana, sio watu wazuri, tabia mbaya au kuna pita pita viji mambo mambo fulani. Kwa hiyo vinapelekea unaweza ukawa unachelewa na watu wakawa wanakulaumu, mbona uoi, mbona uoi? Lakini kumbe sivyo hivyo. Inawezekana tofauti mimi na mtu ambaye asiokuwa na jina. Wale wakikutana wanakutana wenyewe kwamba hajamuona eti kwa sababu ya jina lake, ya hela yake au nini. Kampenda, yani wameonana wamependana. Lakini mimi mtu leo akinifuata, da Mboto mimi nakupenda. Naanza kwanza namtafakari yani. Huyu ndo wale wale au? Kwa hiyo
Watu wanapaswa kuelewa kwamba mastaa ambao wanachelewa kuoa ni kutokana na changamoto, wanashindwa kujua kwamba ni yupi wa kweli.
sio wote. Kuna wengine hawataki kuoa kwa sababu tu wameamua hawataki kuoa. Kuna mwingine anatamani kuoa lakini anajiuliza huyu niliye naye ni kweli? Manake bwana kumweka mtu ndani, kuweka mtu ndani kwa sababu ni heri muishie nje huko huko muwe mnachekeana. Mkishakaa sasa ndo 24 hours mnakaonana kila wakati, yani amelala, ameamka, mnakutana. Pana ugumu hapo, mtu anapoanza kuonyesha tabia zake hapo.
Na unakuta wewe tayari ni maarufu.
Wewe unakuta tayari wewe una jina lako, ndio maana unakuta kuna ndoa nyingine hazidumu.
Mkiachana ni skendo.
Skendo. Leo mara huyu, mara akafanya hiki, mara ameingia kwenye ndoa, si mara kitu gani. Mimi nawasifu na msifu mtu mmoja mpaka sasa hivi. Sitaki kuongea kwa watu, wapo wengi, lakini napenda sana kumsifu mdogo wangu Nuhu Mziwanda. Amekaa kidogo mpaka wamepata mtoto na nini. Kwa hivyo kwenye hili Nuhu, kama unaangalia, mimi nakupongeza mdogo wangu. Yuko wamekaa poa na mimi nisingependa kuwaona wanateteleka. Yaani wale mimi naona ndo wamependana. Lakini hao wengine mara huyu kaoa, mara huyu kafanya nini, mara siku mbili tatu wameachana, mara hiki. Kuna watu mpaka wanasema Mungu wangu, sijui ataachana leo, sijui itakuwaje.
Nuhu ndio kwanza ana mwaka mmoja. Kwa nini Nuhu
Wapo watu ambao wamekaa hata miezi mitatu hawajafika. Kwa hiyo Nuhu na umri wake ni umri wa vishawishi, unajua. Umeelewa? Nuhu kama Nuhu ana umri wa vishawishi. Kwa hivyo kama ni umri wa vishawishi anaweza kama atakuwa nayo basi, lakini huku sisi tunaona kabisa kwamba wako wametulia, na kama watakuwa na kamgogoro, mimi nawaomba waachane, waache huo mgogoro wao, yani wasiwe na mgogoro. Yani wao, mimi nataka, inawezekana sisi wakubwa tukajifunza kupitia wao.
kufunga ndoa amefanya jambo kubwa?
Amefanya jambo kubwa sana na ni jambo la kheri sana. Sisi wengine unaona hatujaingia kwenye ndoa mpaka sasa hivi.
Mastaa wengi wanachukuana tu.
Unachukua pap, mara umekula mpunga kwa nakshi mambo yako tatatatatatata. Sijui umenielewa. Lakini sasa kudumu watu wengine sasa ile sasa mimi nasema rasmi namuoa huyu. Kweli inawezekana akawa huku anajifanya hivi kwa sababu anatokea kwao na unatokea hivi. Kwa hiyo yani mnakutana tu, mkikutana mnaonana tu, mnaondoka. Mnaondoka. Sasa ndo mnalala mnaamka.
Shamsa naye kafunga ndoa.
Shamsa akafunga ndoa.
Shamsa nimeshindwa kumzungumzia kwa sababu Shamsa ni mtu mzima, ni mkubwa, yani ukiufananisha umri wa Shamsa, yani mimi nimezungumzia umri kwa Nuhu. Ya, nimeangalia sana kwa Nuhu kwa sababu ya umri. Shamsa anaweza akavumilia vitu kutokana na umri wake, anaweza akasema nimepita kwenye mishale mingi. Lakini Nuhu kama Nuhu sidhani kama ana mitihani mikubwa sana aliyowahi kukutana nayo. Kama amekutana na mtihani basi ni sio mingi, yani kama huwezi kumfananisha Shamsa. Shamsa ni mtu mzima kwa kifupi. Amekutana na mengi, anaweza akasema leo nimekaa kwenye ndoa yangu, nimekula, sijakula, nitafanya hiki. Lakini kuna mtu ambaye yeye hajawahi, inawezekana mke wake Nuhu hajawahi kukutana na mastaa, hajawahi kukutana na hiki. Leo kakutana na Nuhu, lakini Nuhu ana marafiki zake. Anaweza wakamshawishi huyu, lakini mbona leo mpaka leo yupo? Kama anavyo hivyo vitu, mimi nasema nakemea hilo pepo liondoke, asiwaze, awe Nuhu awe mkewe. Mimi nafurahi, natamani sana kuona wakiendelea leo na kesho zaidi na zaidi.
Kufanya hata utamani kuoa.
Mimi natamani kuoa siku zote, lakini sasa kuna muda unakaa unatafakari yale yale. Unaweza kukaa na mtu wiki tu alafu ukasikia kumbe ndio yeye alikuwa anajificha kukupiga vichwa, hapendi. Unasikia tu watu wamekaa tu majirani huko, utasikia tu cha 60 hicho, kumbe vichwa vile 60, 61, 62. Umenielewa eh?
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye E-News ya EastAfricaTV. Tunazidi kuenjoy na kusimuka zaidi na Coca-Cola. Get yourself a cold Coke muda huu. Steve R&B yupo Tanzania.
Sasa hivi amesharudi Tanzania na kidogo kama amekaa kwa muda mrefu bila kutoa ngoma, right?
It's true. Yuko studio right now anarekodi ngoma yake na kishakamilika anaanza kushoot video hivi karibuni. Kwenye E-News ya EastAfricaTV anatupa updates juu ya ni kwa nini R&B sasa hivi au wasanii wa R&B hawasikii kwenye zile chorus kali za hip hop. Inatoka ngoma ya Fidi, inatoka ngoma labda msanii fulani wa hip hop pale katikati pale umsikii msanii wa R&B tofauti na zamani.
Joh Makini maybe.
Steve anasema kwamba kwa sasa hizi ngoma zinajibeba, zinakuwa zina chorus fulani hivi kali ambazo wanafanya wasanii wenyewe, so nafasi yao inakosekana.
Okay, nafasi mi nahisi sasa hivi kwanza I mean hip hop yenyewe imekuwa nahisi wana hip hop wenyewe wamejua jinsi gani ambavyo wanatakiwa kucheza na mashabiki, kwa sababu sasa hivi hip hop ya sasa hivi huwezi kulinganisha na hip hop ile, kwa sababu sasa hivi hip hop imekuwa kidogo rahisi, imekuwa yani niseme imekuwa hip hop fulani ambayo watu wanataka kucheza, wanajua jinsi gani ya kuna new, umeona. Kwa hiyo kwanza yenyewe hip hop yenyewe inajibeba, umeelewa? Inajibeba kwa maana kwamba mtu mwenyewe anayefanya hip hop anajua jinsi I mean sokoni watu wanahitaji nini. Kwa hiyo imekuwa sio ngumu sana, yani kiasi kwamba kufanya kumshirikisha msanii ambaye anaimba. Na ndio maana unakuta watu wengi sasa hivi wanafanya wenyewe, kwa sababu kwanza wameshagundua kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinatakiwa, yani kwenye hip hop watu wanataka kusikiliza vitu fulani, yani wanataka kuteka mashabiki wa watu fulani. Kwa hiyo inakuwa haina sana umuhimu wa kumweka mtu ambaye anaimba, umeelewa? Kwa sababu yenyewe as a hip hop yenyewe kidogo inajibeba tofauti na zamani. Mimi nahisi hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wa R&B wanakuwa hawadominate sana kwenye nyimbo za hip hop, kwa sababu hip hop sasa hivi wanaangalia sana pia beats, umeona beats ambazo wanafanya kidogo zina wengine sasa hivi wamejaribu hata kufanya hip hop kwenye beat za tuseme za singeli for example, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi wanajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuteka, I mean kuingia katika sehemu fulani ya mziki fulani kwenye hip hop.
Lakini pia kama unamfuatilia on IG utagundua kwamba amekuwa karibu sana na msanii fulani wa Bongo Flava, namzungumzia Nay Combs, na kupitia E-News anatuambia ni bebe wake au
Yeah. Wow. Au
Necom ni mwimbaji of course, ni mwimbaji, lakini yeye ni mtu wa amebase sana kwenye mambo mengine sana, mambo ya darasani na all stuff na nini na nini. Kwa hiyo nahisi huku ameniachia mimi kidogo. So yeah.
Sasa hivi mnafundishana.
Kufundishana nini tena?
Wewe unamwimbia,
Hakuna kufundishana, hakuna kufundishana. Yeye ni mwanamuziki, anajua kila kitu. Yeah.
wewe na yeye ushirikiano wenu.
Ushirikiano wenu kivipi yani?
Zile posti tunazoziona.
Posti.
Nimekwambiaje, we pigia mstari kila unachokiona. Unajua sio kila kitu lazima mpaka utake kukiongea, yani as if kama nani. Kila kitu ambacho unakiona ndivyo kilivyo. Mi kwenye maisha yangu hakunaga kupinda pinda. Kila kitu unachokiona katika maisha yangu ndivyo kilivyo. So hili swala alafu nimeliongea sana yani. Unajua yani mpaka sasa hivi sasa naona da. Yani limeongelewa, yani limeongelewa na nimeliongea pia. Yani of course sina haja ya kupindisha pindisha. There's no
Wewe si mzungu bwana, umetembea nchi nyingi, hakuna sababu.
amna, yani hiyo ndo tuseme ndo siri ya maisha. Yani unapotakiwa kufanya jambo, acha liwe, yani acha watu wajue hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hata ukisema kwamba sio, utakuwa unajidanganya nafsi yako, afu pia hata watu wengine watakuwa wanaona, yani unajua kuna vitu fulani ambavyo unaweza kuleta ugumu kwenye maisha yako.
Vinaonyesha kabisa kwamba huyu sasa hivi ndo mtu wa Steve na ndo wifi yetu mpya.
Yeah, of course. Kabisa.
Yes, bana, kama unapenda mziki mzuri utakuwa unamkumbuka Haji Ramadhani.
Haji Ramadhani
Ilikuwa ni BSS Bongo Star Search, miongoni mwa vijana ambaye walikuwa wanaimba na kuwa na uwezo mzuri wa kutumia sauti zao. Leo kwenye E-News ya EastAfricaTV anazungumzia viongozi, umeona bana, wa bendi za muziki Tanzania, especially ukizingatia kwamba yeye ni live performer, so anaelewa sana haya masuala ya muziki.
wa band. Anasema kwamba sasa hivi inabidi tuweze kuachia vijana wadogo waweze kuendesha bendi hizi. Akamtolea mfano Asha Baraka, right?
Yes, amemtolea mfano Asha Baraka na kusema kwamba angeweza kubaki tu kama mshauri afu kuacha zile young blood, umeona bana, damu mpya zije ziongoze bendi zetu za muziki Bongo.
Na inawezekana pia wakaweza kufanya vitu tofauti kuliko wao walivyokuwa wanavifanya mwanzo, right?
Chura chura, tumsikilize Haji Ramadhani.
Kile kinachotakiwa kufanyike ni kwamba papatikane pia watu wa kumanage, wadau waje waweze kusaidiana na hao wakongwe, sababu kuna wadau wakongwe. Kwa mfano kama kina Asha Baraka ni wakongwe, wanahitaji na wao wapokewe vijiti. Kwa hiyo wapatikane watu wa kuweza kuwasaidia tena kuwapushi kuendeleza. Zipatikane damu changa, wapatikane watu pia wa kuweza kuwashauri. Wakina Asha Baraka watabaki kuwa washauri, wabaki kuwa washauri kuna kufikisha sehemu fulani. Si kwamba aachie, no, akiacha atakuwa amepoteza kabisa muziki wa dance. Kwa hiyo wawepo, lakini wapatikane pia watu wa kuweza kukimbizana. Kwa nini Bongo Flava wanakwenda? Lazima wao wanaosukuma Bongo Flava wapatikane, kama Mkubwa Fella anavyosukuma Bongo Flava. Yupo Mkubwa Fella, unaona Mkubwa Fella yupo.
Kuna haja ya Asha Baraka kukaa pembeni kuajiri mtu wa kusimamia bendi kwenda nayo, yeye awe anapokea tu.
Kwa sasa si rahisi kuwa pembeni. Hawepo kama mshauri, lakini pawepo na watu wa kusukuma vile. Kama Mkubwa Fella nilivyokutolea mfano, yupo lakini ameachia watu wakina nani wanakwenda, wakina Mudi K wapo wanasukuma. Umeelewa? Kwa hiyo pia na muziki wa dance unahitaji vile kwamba pawepo na watu wa kusukuma na kuendeleza, lakini yeye ndio anakuwa ame maintain vile vitu. Kikubwa ni kwamba kwanza wanamuziki wenye wa dance wakubali mabadiliko ya muziki uliopo. Kwamba tupokee kwamba kuna mabadiliko ya muziki uliopo kwa sasa. Kama mfano kipindi cha nyuma kabla kuanzishwa bendi za Twanga Pepeta na nini, palikuwa kuna muziki aina fulani ambao ulikuwa na kina Msondo tu, kina Sikinde style zile. Lakini ilipokuja Twanga Pepeta kama vile ilivyokuja ikabadilisha muziki fulani. Kwa hiyo ikawa dance fulani ambayo ni tofauti na lile dance la zamani. Kwa hiyo lazima na kwa sasa tuje na mabadiliko fulani. Kwa hiyo dance inakwenda na mabadiliko pia, mabadiliko. Kwa hiyo ni kila kwa sababu watu hawataki kwenda na mabadiliko. Lakini tukifanya mabadiliko makubwa mazuri, basi tutafika kule tunapotaka.
Nyie ni wasanii wa bendi, mpo ndani ya bendi na uko ndani ya bendi ya Asha Baraka. Kwa nini usihakikishe kwamba hayo mabadiliko yanaanza kwenye bendi ambayo upo wewe?
Tuko katika harakati na maana natoa nyimbo kwa sasa, na nyimbo kama tatu nimeshaziandaa, naanza kutoa moja baada ya nyingine kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya muziki wa dance.
Ni time ya cheche kwenye TV yako. Tuko na mpiga picha maarufu kwenye Bongo Movie.
Yes, ambaye touch zake ni noma. Leo tumetembelea nyumbani kwake, sehemu ambapo anaishi, majirani zake. Tumezungumza nao leo kwenye nini?
Kwenye cheche muda huu. It's on TV yo.
Mapenzi si ubonia, najikaza huku nateketea, bora nijivue nisijisumbue.
Namfahamu sana, anajua kuact vizuri, anapatia video zake nishaangalia.
Namfahamu Faridi Wazo tangu muda mrefu. Ni director na ameshiriki katika kutengeneza movie nyingi.
Tunamwona tu anapita anatusalimia, lakini kazi zake kwa kweli hatujai kuziona.
Lakini kweli mi sijawahi kumwona, ila nasikia tu kwamba Faridi anaishi hapa.
Anasalimia watu, ila hatujai kukaa tukapiga naye story.
Mimi namshauri awe sana na ushirikiano mwingi na watu, aache kujiweka peke yake.
Basi sana sana kwa Kola na Mashavu ambao umetupa kwenye E-News ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Asante sana kwa kutupa time yako kwa kuangalia E-News kupitia EastAfricaTV. Pia picha zako za Hello 5 pamoja na video, hakikisha unaweka mkono wako hivi. Vigezo na masharti please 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 kuzingatiwa. So, desire tumemaliza, we gotta go.
Basi sana sana kwa kutazama show.
Bye. Hey, what's up, what's up? Niaje, niaje, unajisikiaje? Unajisikia tamu eh? Bwana, karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anapenda kumsalimu dada yake Tekla Makala kutoka Kihondo, Moro Town baby, na wote wanaomfahamu. Ujumbe anawatakia maisha mema na yenye mafanikio. Hello. Huyu mwingine anaitwa Raymond Frank Shonza, anawapa hai wazazi wake na dada yake Lisa. Huyu mwingine pia anasema anaitwa Majuma, anatokea Magomeni, anapenda kutoa salamu kwa wazazi wake na rafiki yake Asha Kiduko, bila kumsahau Mwiri Juma waliopo Singida. Kamalizia kwa kusema anawapenda sana, mimi pia nawapenda sana. Asante sana kwa kunipa time yako na kunitumia picha zako pamoja na video za Hello 5. Hakikisha tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Bye bye.
E-News.